Ee Bwana Mungu wetu, unailiongoza taifa lako kwa kutumia huduma ya mapadre, uwajalie hawa mashemasi wa kanisa lako uliopenda kuwateua leo kwa kazi ya upadre, wastahimili kukutumikia katika mapenzi yako, ili kwa huduma na maisha yao waweze kutafuta utukufu wako katika Kristu, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Hesabu. Musa alimwambia Bwana, mbona umenitenda uovu mimi mtumishi wako? Kwa nini sikupata neema machoni pako hata ukanitwika mzigo wa watu hawa wote juu yangu? Je, ni mimi niliyewatungisha mimba watu hawa wote? Je, ni mimi niliyewazaa hata ikawa wewe kuniambia, haya wachukue kifuani mwako, mfano wa baba mwenye kulea achukuavyo mtoto amwaye, wende nao mpaka nchi niliyowapia baba zao? Mimi siwezi kuwachukua watu hawa wote peke yangu, kwa kuwa ni mzigo mzito sana wa kunishinda. Na kama ukinitenda hivi, na kuomba uniulie mbali, kwamba nimepata fadhili mbele ya macho yako, nami nisiyaone haya mashaka yangu. Kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli, ambao wewe wawajua kuwa ndio wazee wa watu hawa na maakida juu yao, ukawalete hata hema ya kukutania, wasimame huko pamoja nawe, nami nitashuka nisimame nawe huko, nami nitatoa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao, nao watachukua mzigo wa watu hawa pamoja nawe, ili usiuchukue wewe peke yako. Musa akatoka akawaambia watu maneno ya Bwana, akawakutanisha watu 70 miongoni mwa wazee wa watu, akawaweka kuizunguka hema. Ndipo Bwana akashuka ndani ya wingu, akanena naye, akatoa sehemu ya roho iliyokuwa juu ya Musa, akaitia juu ya wale wazee 70. Ikawa roho hiyo ilipowashukia wakatabiri, lakini hawakufanya hivyo tena. Neno la Bwana.
Ndipo niliposema, tazama nimekuja, Bwana nimekuja, tazama nimekuja kufanya mapenzi.
Na kwa zaburi akaniinamia, akakisikia kilio changu, akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu. Tazama nimekuja, Bwana nimekuja, tazama nimekuja, kuyafanya mapenzi. Kuja kuyafanya dhabihu na matoleo hukupendezwa nazo, masikio yangu umeyazibua. Kafara na sadaka za dhambi hukuzitaka. Ndipo niliposema, tazama nimekuja. Ndipo niliposema, nimekuja Bwana, tazama nimekuja kufanya mapenzi ya mapenzi yako. Katika gombo la chuo nimeandikiwa kuyafanya mapenzi yako, mapenzi yako. E Mungu wangu, ndiyo furaha yangu, na sheria yako imo moyoni mwangu. Ndipo niliposema, nimekuja kuyafanya mapenzi, ndipo niliposema, nimekuja kuyafanya mapenzi. Nimehubiri habari zake katika kusanyiko kubwa, sikuizuia midomo yangu. E Bwana, e Bwana, e Bwana, unajua.
Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja. Vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo, kila mmoja kwa mwenzake. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema tuliyopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadiri ya imani. Ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu. Mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia. Na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi, kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba. Nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Nao kondoo wengine ninao, ambao si wa zizi hili, nao hao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Neno la Bwana.